Bwana Yesu asifiwe. Ona, kama hujajua thamani ya Kristo ndani ya maisha yako, amene yako itaendelea kuwa tu ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwema kwetu. Kwa kweli anatupenda ili kwamba tuwe tukipendeza namna hii mbele za uso wake, ni kwa sababu imempendeza pia tuwe namna hii. Amen, amen. Wapo wengine kwa muda kama na huu wanatumia vitu fulani fulani hivi. Baada ya sisi kutoka hapa tutakutana nao, unaona wenzetu wanaanza kutuchekea na kipindi hatucheki nao. Wengine wanawatusi na hauongei nao. Kwa hiyo Mungu ambaye amekupa fursa ya kuwa mahali hapa aendelee tu kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tunazungumza somo letu tokea siku ya pili iliyopita ambalo linasema, yani ni swali tu, nifanye nini ili niufikie mti wa uzima? Nifanye nini ili niufikie mti wa uzima? Tumefundisha siku za kutosha na tumezungumza tu mengi. Yawezekana kila mmoja ambaye alikuwa pamoja nasi katikati ya wiki amechukua iliyo ya kwake. Kwa leo tunakuja kumalizia somo hilo. Tumezungumza namna hii, wewe ambaye haukuwepo tokea siku ya pili, nitadokeza tu mawili matatu alafu tunaingia kuya leo. Tumesema hivi, katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba, mtu ilikuwa ni kiumbe ambacho ni chenye thamani machoni pa Mungu. Tukaonyesha thamani za mtu mbele za Mungu. Thamani ya kwanza, Mungu alipomuumba mtu alinena na akatenda. Lakini alipoumba viumbe vingine vyote, Mungu alinena tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya pili, katika viumbe vingine vyote hamna kiumbe ambacho kinashuhudiwa ndani ya Biblia eti Mungu alikipulizia pumzi ya uhai, tofauti na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu tu ndo kiumbe ambacho kilipuliziwa pumzi ya uhai. Kumbe mnyama unaweza ukawa unaishi, lakini si nafsi iliyo hai machoni pa Mungu. Mungu anakuhesabu wewe ndiye nafsi iliyo hai machoni pake. Sababu ukumbuke kipindi ulipomkosea Mungu akakufananisha ya kuwa wewe ni mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha ulipoteza uhai ndani mwako. Alafu tukasema namna hii, Mungu akamwandalia mwanadamu vitu vyote vyenye thamani, vyenye kutamanika machoni pake ndani ya bustani. Alafu akamuondoa mahali ambapo alimuumba, akamleta akamweka ndani ya lile bustani la Edeni ambalo lilimaanisha utele. Baada ya kuwekwa pale, mwanadamu kapewa maagizo eti matunda yote ya miti inayopatikana ndani ya bustani hili unaweza kuyatumia, ila matunda ambayo yako kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiyatumie. Siku utakapoyatumia na kufa utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ambaye ni mwerevu akaja kutuharibia jina la Eva ambayo lilikuwa linamaanisha ya kuwa Eva maana yake ni mama wa walio hai. Sasa shetani akaja kumdanganya Eva, mwanadamu akatumia matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu Mungu akaamuru makerubi washuke wakae upande wa mashariki, Kwa kulinda njia inayoelekea kwenye mti wa uzima. Hapo ndiko tulichukua chimbuko au source ya theme yetu ya leo ambayo nasema mimi na wewe tutafanya nini tena ili kwamba tufikie ule mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia ya kwamba ndani ya bustani Adamu na Eva au mtu alipoteza vitu vitatu vikubwa. Nilisema mtu alipoteza kitu cha kwanza, kweli. Kipindi ambacho Adamu na Hawa walikwenda tu kinyume na kweli ya Mungu, mwisho wao ulikuwa ni kufa. Kitu cha pili ambacho walipoteza ilikuwa ni njia. Mungu akasema, sababu amekwisha kutumia hii, ngoja basi tuweke makerubi wazibe njia inayoelekea mti wa uzima, sababu wakiugusa wataishi, neno langu litaonekana kuwa ni la uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha tatu ambacho alipoteza ilikuwa ni uzima. Kweli Mungu hakuwatakia wafe, lakini Mungu aliwatakia waishi. Sababu walikwenda kinyume na masemi ya Mungu, ikawapasa wafikie kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapoteza vitu vitatu vikubwa ndani ya bustani. Lakini ngoja nikwambie, Agano Jipya, huo mti ambao ni mti wa uzima, na wenyewe kule ambako ulibaki haukuwa na amani ya kumpoteza mwanadamu ambaye ni kiumbe cha thamani kilichoumbika na Mungu. Ukafanya namna gani? Ukaanza kukata matawi, ukaanza kutumika na watu ambao walitutangulia. Ukatembea na Enoke, Enoke akanyakuliwa. Ukatembea na wakina Musa, Musa akafanya miujiza mikubwa kupitia uwezo wa huo mti. Ukatembea na wakina Eliya, Eliya naye akafanya miujiza mikubwa. Ukatembea na watu fulani fulani, lakini mti wenyewe ukasema ya kwamba hapana, siwezi nikawe natembea ku watu kaza wa kaza na wengine wabaki pasipo kunijua. Ngoja sasa mimi mwenyewe ning'oleke ndani ya bustani hili. Mashahidi tosha walioona jinsi mti ulivyotoka na kwenda ndani ya tumbo la Maria ukazalika. Ndipo tukafika pale kwenye kitabu cha Yohana 14:6 ambayo inasema ya kwamba Kristo yuko anafasiria Tomaso, anamwambia ya kwamba nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na mimi nataka nikwende sasa ili nikawaandalieni makao hayo, nitakapokuja nije kuwachukua, ili nitakapokuweko mimi nanyi muwepo. Alafu nitawabeba wapi? Kwangu, si tena kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu njia yenyewe mnaijua. Tomaso anamuuliza Yesu, utaijuaje njia? Yesu anamwambia, hauijui njia? Ndio anamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo matatu ambayo Adamu na Hawa walipoteza ndani ya bustani nimeyaleta kwenu. Mimi ndimi njia, sababu Adamu alipoteza njia. Mimi ndimi kweli, sababu Adamu alipoteza kweli. Na mimi ndimi uzima, sababu Adamu alipoteza uzima. Nimeleta vitu hivi vitatu ili kwamba mniguse mimi muishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia kwamba wewe siku zote tuko na wewe, hauijui njia? Si mimi hapa. Mtu haendi kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Natokea leo kwanza hauwezi ukamuone Baba pasipo kuniona mimi. Kuanzia leo umemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mafundisho kama na hayo yakawa yanakera watu ambao wanaitwa Mafarisayo Wakuu wa makuhani na waandishi, sababu ni watu ambao walikuwa kibobea kisheria na walikuwa wanajua neno vizuri vizuri. Mara moja wakaanza kusema huyu ana mapepo, huyu anajifanya kama yeye ndo Mungu, yeye ndo mwana wa Mungu, huyu ana mapepo, kichwa chake hakiko sawa. Ndio kwa maana walifikiaga kumuita ya kwamba yeye ndiye Beelzebuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine kipindi anakwenda kule pande za Pamfilia na Philadelphia, akawa anafanya nini? Anafundisha mitume wake, anawaambia hivi eti mjue ya kwamba maneno haya ninayowafundisha Wafarisayo, waandishi, wakuu wa makuhani watayakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikaonekana ya kuwa mti ambao ni mti wa uzima uliokuja kutupa sisi uzima umekataliwa na sisi binadamu. Unataka kufanya nini? Basi wakamsulubisha, wakampeleka huko na huko, wakampiga mijeledi, wakamwekea hata kofia la miba. Jiulize kama ingelikuwa ni wewe. Hii yote tu ni kwa sababu ya mimi na wewe ambao tumepotea ndani ya bustani, ili kwamba tupate kufanya nini? Kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma tu ndani ya kitabu cha Luka 19:10 yake anasema ya kwamba nimekuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea. Umepotelea wapi? Ndani ya bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tukakataa. Baada ya kukataa Kristo, tukamchukua, tukamsulubisha, tukamuweka msalabani. Siku ambayo anawekwa kwenye msalaba, kumbe walikuwepo wengine wanafunzi wa kwake kwa siri, ambao walikuwa na uchungu wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Alikuwepo Yusufu wa Arimathaya, akasema ya kwamba mimi siwezi nikaendelee kuona mwili wa Mwokozi uwekwe utupu mbele za msalaba namna hii. Ngoja niende kwa Pilato nikamuombe ruhusa, kama ni pesa nilipe, ili kwamba waniruhusu nichukue mwili wake nikauweke ndani ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakashangaa. Sasa mti wa uzima, mtu ambaye amekuja kupana uzima, yeye ambaye ndiye uzima, mbona anakufa? Basi Yusufu Arimathaya akakwenda akaomba ruhusa, akaruhusiwa. Baadaye tena kukaja mwingine ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake kwa siri, aliitwa Nikodemu, yule ambaye aliwahi kumwendea usiku akamuuliza siri ya kuingia katika ufalme wa mbingu. Naye akafika pale akasema ya kwamba mwili wake hauwezi ukasitiriwa namna hii, lazima upakwe mafuta mazuri. Yeye ndiye aliyeleta perfume ambayo Kristo alipakwa. Utasoma kitabu cha Yohana pale kwenye 19 yake 38 kuteremka hadi 40 na ngapi pale, utakuta hayo maandiko wanakuambia namna hiyo. Sasa Yusufu Arimathaya akatoa mwili wa Kristo, wakamchukua Kristo wakamweka kaburini. Baada ya kumweka kaburini, pale ambako tumesomewa sasa kwenye kitabu cha Mathayo 27 32, 62, ndo mahali ambako maaskari sasa wakaenda pamoja na wanani, waandishi, wakuu wa makuhani, wanakwenda tena kwa Pilato, wanakwenda kumwambia, Baba, hebu sikia wanadamu, yule mdanganyifu, yule mjanja aliwahi kusema ya kuwa atakufa baada ya siku 3 Atafufuka. Kwa hiyo wanafunzi wake wanaweza wakafanye ujanja wa kwenda kumuiba pale kaburini. Kumbe uturuhusu twende tukalinde lile kaburi ili kwamba wanafunzi wasije wakamuiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pilato akawaamuru akasema ya kwamba si mna jeshi? Ndiyo, enendeni mkafanye jinsi mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi, wakafikiri ya kuwa wenyewe ndio wa kwanza kulinda mahali ambako mti wa uzima upo. Ikaonekana ya kuwa Mungu ndani ya bustani aliwahi kuweka maaskari ambao ni malaika makerubi waulinde mti wa uzima, lakini ulitoka. Waliokuwa mashahidi walikuwa ni wale wale malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakalinda. Sasa wakasema hapana, sisi peke yetu tuchukue jiwe kubwa. Katafuta jiwe kubwa, sijui kama Pokle ndio imekuja na nyanyua au namna gani, wakaweka pale juu. Huyu tuone sasa, adui yako atakapokuona ya kuwa hauvai tena vizuri, anaanza kusema eti hey, kanakoma, maisha yake yataendelea kwa namna vile. Ona watoto wake wanakufa njaa, tunakuwa tunakula tu mapasiporo za mikebuka, hawaonaji kwenye mikia na kuaga, wenyewe ni vile vichwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakoma, ataendelea na yale maisha tokea kalianza kumwabudu Mungu vile vile, Mungu endelee kusindiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akakaa ndani ya lile kaburi. Ikapita siku ya kwanza, maaskari wako pale wanasema hapa tutaona uongo wake. Ikakaa siku ya pili, wakakaa hapa tutaona atakachokifanya. Ilivyofika siku ya tatu, Mungu akasema ya kuwa ninatamani kuwakumbusha binadamu ya kuwa na kuwaga siku zote nyuma ya neno langu, lazima nilichokisema nikitimize. Akaleta upepo. Hebu sikiliza, alipoleta ule upepo haujamsukuma mwanafunzi, haujamsukuma askari, upepo ulisukuma jiwe. Baada ya kusukuma jiwe, wale walinzi walianguka kwa sababu ya woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapoangalia kidogo hivi, wanaona malaika anakalia lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoondoa magonjwa ndani ya mwili wako, anakaliaka yale magonjwa ili kwamba yasikurudi tena. Mungu anapoondoa matatizo ndani ya mwili wako, lazima yakalie ili kwamba yasikurudi tena. Mungu anapoondoa maskini ndani ya maisha yako, lazima yakalie ili yasikurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie kitu kimoja. Maaskari wakaanguka, wanasema hii ni nini? Fiston Mokonzi, Nazali niko hapa ya eh? Hey, nazawa te twende tukaripotie. Ili haliwezekani. Yo monaki upepo huu namna gani? Ngili tutoboa tumbo. Tika biso na biso to tokende. Yo tumwambie taarifa ya kuwa huku ni balaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maaskari wanakwenda, wanafika kwa Pilato, wana taarifa, wanasema papa, yule ambaye tulimuita mdanganyifu amefufuka. Amefufuka namna gani? Hiyo ni taarifa gani ambayo mnaniletea? Papa anakuambia amefufuka. Depos alikuwa nani? Fisto. Fisto anakuja na tumbo. Ukiona maaskari wana Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma. Aha, yeye je ananiona? Atanisema? Ananiona kunini? Ujue ya kwamba mtu anapokusema, yani yuko nyuma yako, yeye ndo anakuona, wewe uko mbele. Hawawezi kusema na ubaki nyuma. Lazima wakuseme uwe mbele. Nakumbuka Barnabas siku moja anatuambia au Mtifoti, anasema ya kwamba mama mmoja alikuwa anazoea sana kusemana kanisani. Huyu hatumikaji vizuri, ona huyu dada. Oh. Sikia nikwambie, kuna mtu ambaye anaweza kusema naye anakuja tena. Ona nguo ambayo anavalia. Kwanza sio sipere, jamani, iwe sipere sio sipere, ni ya kwangu, inanitosheleza mimi, ndo naivaa, sio wewe ndo naivaa, ni ya kwangu, niache nayo. Siku moja yule mama sasa naye akaitwa na mchungaji. Kumbe wamama wengine wanaendaga kusema kwa mchungaji, wanamwambia mama fulani anasemanaga sana, yuko anatupa udhaifu wa kuingia kanisani. Haya, subiri. Akaja, wako ndani ya maombi, wakampa kikombe cha maji, wakakijaza kama jinsi wanavyojaza mafuta ya taa, petrol, wanajaza mpaka juu. Akamwambia shika, alafu akamwambia hivi, zunguka na hicho kikombe cha maji ndani ya kanisa nzima, alafu uje kufika tena hapo. Yule mama ataangalia pembeni, anaangalia hapo, isifanye hivi, ndio huyo anazunguka, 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 akafika tena pale pa mchungaji. Akamuuliza, umeona nini? Ah, sikuona kitu. Akauliza, ninyi ambao mko huko mmeona nini? Tumemwona huyo mama ambaye anashika kile kikombe cha maji. Ndio, ndivyo ilivyo mtu ambaye anamwendea Kristo. Haonaji mtu mwingine, bali anaonaga Kristo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayemtumikia Kristo haonaji wengine, bali anamuona Kristo. Alafu anapomshika anamshika kwa makini ili kwamba asimponyoke. Ndio pale ambako Kristo anakuambia shika sana ulicho nacho, asije mtu mwingine kaja kukupokonya. Ikaonekana ya kuwa wewe kama ulikuwa unasema sema wenzio, ni sababu haukuwa unapewa cheo hicho, ongoza watu fulani. Naye akajikuta mwile kambi sasa, naye anaanza kusemwa. Kumbe ndo hivi, kumbe ndo uongozi huu. Ndio, ni hivyo. Mimi niko nakwambia hivi, kama unashikamana na Kristo unao uzima, sababu amekuja ili kwamba akatufundishe ile iliyo kweli.